Mimi naomba hata kama kuna roho ya ulevi ilipandwa na nyanya na akakufa, maana Ugiriamani nyanya zetu walikuwa wanapika matingasi. Si huku Kisii kunapikwa pombe? Ile pombe ya kupikwa mnahitaji? Unasikia hiyo inaitwa ebusa. Bwana Yesu asifiwe. Huko Ugiriamani tunaita matingasi. Hata kama nyanya alipanda hayo madhabahu ya ulevi, atayabeba mwenyewe, watoto wako watakuwa salama. Uvuke bila roho ya ulevi, uvuke bila roho ya sigara. Leo hii usafishwe na upate nguvu. Maana wanajua kwa hiyo mtaa watoto wako ndio walevi. Sema hiyo roho ishindwe. Wanajua kwa huo mtaa watoto wako ndio wakipatikana ni waizi. Hayo madhabahu wanayabeba wenyewe, na wewe unabaki salama na familia yako. Na ikiwezekana, mimi naomba nguvu ya roho yako itiwe leo, na hautabaki wa kawaida. Songa mbele milele daima, na kanyaga vichwa vya nge na nyoka. Mchawi ame matieko. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, hata kama umekuja kupima hewa, naomba utoke pale kwa geti na nyota nzuri. Kwa sababu jambo la kwanza, mwanadamu huzaliwa na nyota. Na ikiwa hujazaliwa na magonjwa, hayo magonjwa yatafute wenyewe na yawakamate, na wewe ubaki huru. Hata maandiko yanasema ya kwamba atachukua magonjwa yetu na apeane kwa maadui zetu. Jamani, si leo hii hachukue tu ile talaka inayokutesa, abebeshe mtoto wa mchawi, na wewe ufunguliwe, uajiriwe kazi, upate nyota ya ndoa, uende Canada, uende South Africa. Ni damu ya Yesu inakutakasa leo, inakukomboa leo. Shout Jesus!